Mwanangu, kocha wa WhatsApp, niambie, unaweza kuchambua katika haya tuliyoyachambua hapa?
Naam. Habari yako? Mimi niseme kwa uchache, dakika chache, uchache wangu nafikiri ndio maana ya hili swala, lakini tukienda kwenye eneo la kujiuzulu kwa Mohamed Mo Dewji, mimi naelewa pande zote ambazo zinajenga hoja. Kwa maana gani? Wapenzi wa Simba kila walipokuwa wakiiona klabu ya Simba, sura taswira ya Mohamed Mo Dewji ilikuwa inakuja. Kwa maana ni baada ya Yanga kutawala kwa kipindi kirefu, ndipo ujio wa Mohamed Mo Gulam Dewji Gulamal alipoweza kuwafanya ndani ya miaka 4 waweze kupata mafanikio kadha wa kadha, ikiwemo FA mara mbili, kufika robo finali mara mbili, kubeba back to back mara 4, kombe la ligi kuu. Kwa hiyo unaweza ukaona kuweza kuitangaza hasa kwenye digital platforms na mahusiano bora na mataasisi kadha wa kadha duniani, kama sio Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaelewa, yani kuweza kuiona, unaiona Simba ipo kwenye top 10 ya vilabu Afrika ambao wanaweza kuwa excluded au kuwa exempted kwenye raundi ya kwanza, waweze kuingia kupambana kwenye raundi ya pili, ambapo vigogo pekee ndio huwa wanafanya hivyo kwenye CAF Champions League na Confederation. Unaelewa ukubwa alouingiza Mo kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo hilo nalielewa pale ninapoona wanao support klabu ya Simba, wanao support mpira, soka Tanzania, pamoja na wadau ambao hasa hawa watani wa jadi wanapolichukulia hili swala la Mo kung'atuka kama kwa ukubwa wake. Kwa hiyo lakini ukiangalia kwa upande wa pili, vilabu vilikubali, hasa Simba na Yanga kuingia kwenye transformation. Moja ya kanuni ya FCC ilikuwa kama unakuwa mwenyekiti sio wa board, hauwezi ukaja kuwa mwekezaji. Sababu kuu ilikuwa conflict of interest, kwa maana ya kwamba unapokuwa unatazama uendeshwaji wa club ambao imekuwa transformed, maana yake umeenda kwenye mabadiliko ya kihisa, unaweza ukaona kwamba mwenyekiti wa board ndo anaweza kuwa answerable, kwa maana yake yeye ndo anayeulizwa, sio? Yeye ndo anayeulizwa kwenye mienendo ya club. Sasa anaulizwa sehemu kadha wa kadha. Kwanza wenye vilabu wanauliza, lakini masuala ya kimanagement kuna taasisi kadha wa kadha na mamlaka zitakuja kuuliza, lakini pia mwekezaji aliyeweka fedha zake na kuchukua hisa naye atapaswa kuja kumuuliza mwenyekiti wa board. Sasa mwenyekiti wa board akiwa ndo yule yule ambaye ni mwekezaji, inakuwa ni ngumu kuweza kutofautisha hivi vitu kwenye biashara. Na principle of business inasema eneo la business entity kwamba there is no personal relationship between the business owner and the business, kwamba hakuna mahusiano ya binafsi baina ya biashara na mwenye biashara. Yani hiyo ndo principle of business, inaitwa business entity. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwa nini FCC waliweka hiyo engo, na tumekuwa tukiona, kama unakumbuka, iliyoitwa press, Mo akitoa hundi ya bilioni 20 ikiwa ni sehemu ya nafasi yake ile ya hisa zake za asilimia 49. Maana yake mchakato huko in play. Lakini pia tulisikia taarifa kadha wa kadha ikiwemo Mo mwenyewe, CEO Barbara akinikiza kwamba mchakato wa mabadiliko wa Simba unaelekea mwishoni, maana yake haya mambo yote yanaelekea kufika mwishoni. Hivyo ile clause ambayo FCC waliiweka lazima iwe applied. Ndio hivyo sasa Mo alikuwa bidi aanze kujiuliza awe mwekezaji ama awe mwenyekiti wa board. Kwa hiyo unaelewa kwamba kwenye kuchagua hii ni engo ya opportunity cost, kwa maana yake unachagua ipi ya kwenda nayo na ipi sio ya kwenda nayo. Kwa hiyo hiyo ndo ameona okay, naendelea kuwa mwana Simba, naendelea kuweka, na kwa kuwa tayari nishaweka pesa zangu Simba, unapata faida ya kwamba kila ambacho kipo kwenye Simba kina jina la Mo. Kuna hadi Mo Rafiki, kuna hadi Mo 29 ambao watu wanaanikiza ndo issue ya kujiuzuru, lakini hali ya utani. Kwa hiyo unaelewa, aliona lenye uzito ni la kuwa mwekezaji na ameamua kumkabidhi. Namna wanavyokabidhiana, mimi soko la Tanzania, mimi huwa sometimes huwa naweka akiba ya maneno. Huwa unaweza ukasema leo Ukalimaliza maneno, kesho ukapewa hiti nyingine. Kwa hiyo kwenye engo hii nimeelewa kwa nini ameamua kulichukuliwa kwa uzito kuwa mwekezaji na kuacha wenyekiti wa bodi uende kwa watu wengine, na unamuona aliyeingia ni Salim Try Again ambaye baada ya kuondoka Aveva yeye aliwahi kuwa rais na mwenyekiti. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu ambaye anafahamiana, lakini pia